E bwana, kuanzia juzi gumzo mitandaoni, watu wengi walikuwa wanamsakama Matonya bwana kuhusiana na ile interview ambayo aliweza kufanya na kuzungumza maneno fulani hivi ambayo watu wengi hawakuyapenda kuhusiana na Diamond, au sio?
Ya kabisa.
Matonya ni legend wa zamani sana.
Sana sana yani.
Kwa wale watu ambao wamekuwa au kipindi mwaka 2000 huko mwaka 1990, 99, 99, 2000, 2001, 2000 na 2000, yani kuanzia mwaka 2000.
Yani
By the way, kama ulikuwa una akili zako timamu nadhani utakuwa unamjua Matonya ni nani eh?
ya ya kabisa. Kwa sababu sana kwa sababu najua mziki wa kwanza, albamu ya kwanza ya Matonya ile Vaileti alitoa ilikuwa ni mwaka 2006.
Ni legend mkubwa sana. Mm. Okay.
2006 akiwa hizo kipindi hicho kina Alikiba ametoa kwa, lakini kuna wimbo wake wa kwanza ambao aliwahi kutoa unaitwa Uaminifu mwaka 2005.
Okay. 2005.
Uaminifu, ule wimbo ya Uaminifu ulikuwa nje ya albamu yake ambayo ilikuja akaachia ya Vaileti.
Mm.
Ya kipindi hicho alitamba sana Matonya, ni legend kiukweli, ni msanii mkubwa sana.
Kweli. Kweli ukisikiliza ile ngoma ya Violet ile nadhani utakuwa unakumbuka mbali.
Vaileti ya mle kuna Dunia Mapito, ya Dunia Mapito, ya kuna nyimbo nyingi sana nyingi sana nyingi sana.
Dunia Mapito eh. Yeah.
Sasa kwa hiyo bana Matonya ni legend kwa yani kifupi tu ni wakongwe wa muziki kwa Tanzania.
Ya, ni watu ambao wanaijua Tanzania, wanaijua industry vizuri ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania.
Sana sana sana. Yeah,
Sasa aliweza kufanyiwa bwana interview na alizungumza maneno fulani hivi ambayo watu wengi hawakupendezwa nayo, yani hawakupendezeshwa nayo wale mashabiki, si unajua zile. So amerudia tena kufanya interview nyingine na amejaribu kuweka watu clear kuhusiana na kile kitu ambacho alikizungumza.
kabisa.
By the way, Matonya bwana alizungumza kuhusiana na Diamond, kuhusiana na issue ambayo kwa sasa hivi inaendelea mitandaoni kwamba Diamond ndo anaipeperusha bendera ya Tanzania.
Yeah,
Yaani Diamond ndo kautambulisha mziki wa Bongo Flava nje ya Tanzania.
yeah, kabisa.
Unaona eh? Sasa Matonya ile kauli design kama hakuipenda, na pale awali alizungumza na kusema kwamba hapana bwana, Diamond haiwakilishi Tanzania mwenyewe.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Haiwakilishi Tanzania mwenyewe, wapo wengi sana ambao wanaiwakilisha.
Tanzania mwenyewe.
Unaona eh?
Yeah, sana sana.
Na kweli ukiangalia ni point, kwa sababu wapo wengi ambao wanafanya mziki.
Kweli.
Matonya yuko kule Kenya siku zote anawakilisha kule, au sio?
Yeah, yeah, sure.
Tumemwona huyu nani huyu Mr Nice anapiga show mpaka Burundi kule.
Mr. Nice kitambo sana.
Asi hivi unajua anapiga show mpaka Burundi huko, anaenda anapiga show anawakilisha Tanzania.
Yeah, sana. Yeah, anaenda. Yeah, kabisa.
Vile vile tumemwona huyu nani huyu nani huyu Hussein Machozi yuko Italy kule anafanya mziki kule, au sio?
Ni machozi. Anaishi Italy kule, anafanya muziki na mambo mengi sana.
Anaiwakilisha kule. Lakini vile vile tuliona AY ni wa kitambo sana.
Okay. Kabisa.
Nigeria amefanya amepeleka mziki wetu kule zamani sana.
Kitambo sana, ana cross border to border.
Ya, unajua AY ni moja kati ya wasanii ambao waliipeleka Bongo Flava nje ya kimataifa kuliko msanii yoyote hapo awali.
Ngoma ya kitambo sana hiyo. Mbali sana. Ya kabisa.
Eh? Unaona Mr Nice yule jamaa ambaye waga anamuunganishia Diamond show za Marekani, anasema Mr Nice ndo alikuwa mtu wa kwanza kutoka nchini Tanzania ambaye alijaza akavunja historia ambayo haijawahi kuwekwa na mtu yoyote pale Marekani kutoka East Africa.
Unajua kaangalia ya kutoka East Africa kabisa.
Unaona Mr Nice Marekani pale kitambo hicho.
Ya Mr. Nice kitambo hicho. Kwa maana yake
Kwa maana yake muziki wetu uliwakilishwa na malegend toka zamani sana.
na watu kuna malegend ambao walifanya kazi. Unajua kitambo sana walikuwepo wakina alikuwa anaitwa MT Mnyaru, wasanii kitambo sana, wakina Bob Lee, kina Mr Blue, yani kitambo kianza kuongelea wasanii wa zamani ndio hao hawezi kuwataja, yani lazima wataje
Mm. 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 Mtu kama Mangwea alikuwa anapiga show nyingi sana nje ya nchi, nyingi sana Mangwea.
Albert Mangwair sana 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 kabisa.
Hata kipindi mauti unamkuta alikuwa nje ya nchi eh?
Alikuwa South Africa.
Alikuwa South Africa kule na alikuwa anapiga show.
Ya, ya,
Unaona? Kwa hiyo watu waliwakilisha muziki wetu kabla ya Diamond, wapo wengi tu, unaona?
kabisa. Useme unajua mashabiki, unajua kuna watu useme kuna vijana ambao wamekuwa kuanzia mwaka kuna wameanza yani wamekuwa wakakuta mziki yani unachangamka.
Mm. Mm.
Unajua bana Matonya kuna kauli moja amesema kwamba unajua watu bana hii smartphone hizi, uwepo wa simu ndio unakuja kuona, kwa sababu kipindi sisi tunapigania mziki wetu wa kibongobongo ufike mbali, kulikuwa kuna hata nanili yani, yani hata mwandishi wa habari kukuhoji hana kamera, hana mic, lazima uende kwenye channel, kwenye nani kituo cha redio ukahojiwa, kama ni TV uende kwenye kituo cha TV.
Mm. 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 Hata kamera. Mm. Mm.
Na kipindi hicho tunaongea yani ambazo zilikuwa zinaonekana sana sawa, crowds zilikuwepo, lakini ndio hivyo, lakini zilikuwa ni chache sana, zilikuwa haziwapi support sana wasanii kama kipindi hiki, umeona.
Mm. Zilikuwa loko bado. Mm, mm.
Alafu simu sasa hivi unajua unapotumia Android phone au nani iPhone zenyewe zinatusupport sana muziki, zinapush.
Mm. iPhone nini? Mm.
Sasa watu ambao wanakuwa wamempinga ni wale mashabiki unakuta wa timu fulani kwamba labda timu Kiba, timu Diamond, timu na kwa wanasema kuna bana Diamond ndo kaupush muziki, lakini hapana, tukirejea nyuma kuna wasanii ambao wamefanya vitu vikubwa sana.
Mm. Okay. Mm. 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 Kweli.
Yani wameupush muziki kwenda mbali Bongo Bongo. Yaani Matonya yupo sahihi kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwani mjui kama mimi wimbo wangu ni kipindi nimetoa wimbo wangu sio kufanywa remix na kina Snoop Dogg.
Snoop Dogg kule wakafanyia remix ya Matonya.
Ya Snoop Dogg ngoma ya Matonya ikafanywa remix kitambo sana kule back the days, miaka mingi iliyopita.
Kitambo mno. Wimbo wa Saida Karoli ulipigwa kwenye movie moja hivi, mpaka sasa hivi yule mama sijui ameshalipwa deni lake na nili maana alifungua madai kwamba movie ya Marekani imepiga wimbo wa Saida Karoli.
Yeah, yeah, sure. Unaona?
Umefika huko kitambo sana.
Sasa ndio hivyo, kwa hiyo tunatakiwa tukubali kwamba R.
Alikiba alifanya na R. Kelly, Kitambo sana.
Kelly kitambo sana, hiyo ilikuwa 2000 na kama sio na 8 na 1.
Inaitwa ule wimbo unaitwa Hand Across the World.
Yeah.
Ameimba zamani sana, kitambo mno.
Ya, kwa maana yake alikuwa ameshaonekana, ameshajulikana kule nje kwamba Alikiba ni msanii mkubwa kutoka Tanzania.
Yeah, kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo Matonya yupo sahihi bana, mashabiki japokuwa wamekuja wakamvaa kwamba bana Diamond ndio msanii ambaye umefikisha msanii muziki wetu wa Afrika wa Tanzania kufika mbali.
Wamemind. Yeah.
Hapana. Jamaa yupo sahihi, watu wengi sana washa cross border kina EY kitambo sana sana sana.
Na watu bwana wanaonekana wamemind, ndio maana hata yeye, jamaa alipokuja kufanya interview ya pili kwanza alionekana amepanic kwanza, yani mbona yani kitu kilikuwa ni kidogo sana alafu kinataka kukuzwa kiwe kikubwa, yani tukorofishane na wasanii.
Ya, akasema kwanza hilo swali mna sana kukuza kabisa.
Yeye anachong'ang'ania ni kwamba yeye bwana hataki bifu na mtu yoyote, lakini na makundi makundi haya sijui bwana kuna timu sijui nani, timu sijui nani, wote tuwe tu pamoja tupeleke mziki wetu mbele.
Alafu hataki makundi haya, unajua kwamba mara team Diamond, team Kiba, team Konde Boy, muziki wetu ufike mbali.
Mziki wetu ni mzuri, mziki wetu unapendwa na watu tofauti tofauti.
Kweli.
So anadai hata yeye mwenyewe ana album pale alipo, na ile album yake ina nyimbo takriban 20.
20, ya.
Na midai tuipokee nini fresh tusikilize. Nadhani Matonya watu wengi, wengi tunafahamu radha Matonya bwana.
Amesema Jumapili ya kabisa. Amesema siku ya Jumapili atachia ngoma moja ambayo amemshikiza Jinako kati ya ngoma ambazo zitoka kwenye albamu yake. Alafu Makinika, yani ile albamu inaitwa Makinika. Kwa hiyo Makinika ya.
Inaitwa Makinika.
Kwa maana yake ngoma zote mle ni makini zote, nitakuwa wewe makini, makinika. Kwa hiyo amesema tarehe 6 kama mwezi wa 6 hivi itachiwa albamu yote, lakini sasa hivi Jumapili atachia ngoma mpya na Jinako kutoka kwenye albamu.
Na Jinako.
Kwa hiyo jamaa bana ndio hivyo alikuwa na approve watu kwamba aisee muziki ulikuwa kitambo sana umeshafika nje. Kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia mimi nifika kwenye game na kuta muziki ushafika nje.
Yeah.
Umeona?
Yeah, yani anasema yeye mwenyewe hakutambulisha muziki wa Bongo Flava japokuwa ni legend.
Yaani japokuwa ni legend lakini kafika amekuta muziki ushatoka nje zamani sana.
Umeshatambulishwa na wauni.
Umeshatambulishwa na watu wengine. Kwa hiyo watu washafanya kazi mno. Umeona? Kitambo sana hata kuchukua hata unajua kutoka nje hata Uganda kipindi hicho bana, unajua kuchukua Professor J kaimba zamani sana na Chameleone.
Kweli.
Zamani sana, yani zamani sana.
Kweli ya. Alafu sio wimbo moja.
Sio nyimbo moja tu, wameimba kama nyimbo mbili. Kwa maana yake Professor J alikuwa anajulikana kitambo. Ukiangalia kina Fid Q walikuwa wanapata show za kwenda nje kuimba South Africa wapi, walikuwa wanajulikana kina Joh Makini.
Joh Makini wale.
Kwa hiyo hao kina Diamond bana ni wachanga sana kwa wasanii wengi.
E bwana, uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.